Hello?
Hello, good morning.
Yes.
Habari yako?
Nzuri sana.
This is Mr. Judge Emmanuel Mwashumbe speaking from KesiMashinani, court number 9.
Yes. Yes.
How are you?
I'm fine.
Tunaongea na nani katika simu?
Mi naitwa Boniface Ouma Ouma kutoka Kisumu.
Boniface Ouma, this court, not forgetting my prosecutor is Mr. Sugarboy.
Yes.
Kwa hivyo you are Boniface Ouma.
Take the file. 33.
Yes.
Yes, we have received. Give me the file, prosecutor. Give me the file.
Take the file, take the file.
We have received your file right now. Tumepata faili yako ambapo faili yako itakuwa ni A10B.
Yes.
A10B.
Yes.
Tumeona SMS yako pale vile nikisoma kutoka kwa OB charge sheet yetu, nikisoma kutoka kwa charge sheet, eh?
Yeah. Yes.
Mashtaka yako wamesema kwamba KesiMashinani, Boniface Ouma kutoka Kisumu, kuna msichana tumekuwa kwa relationship.
Yes.
Nyamaza, silent in court. Wachana mambo ya yes yes, listen first your charges. Sawa sawa.
Yes.
I'll repeat again.
Hii si chama ya wamama, useme yes na unarudia yes.
Yes, yes, yes. Nini? Keep quiet, all right?
Umesikia?
Yes.
Boniface, sikiza sasa.
Usiseme yes, unyanyamaza.
Yes.
Okay. Narejelea tena kesi. Kuna msichana Boniface Ouma kutoka Kisumu. Kuna msichana tumekuwa kwa relationship kwa muda wa miaka 5 sasa, tunafaa kuoana but mamake hataki.
Ni kweli.
Hiyo ndo charge sheet yako bwana Ouma.
Yes sir.
Sasa kile kitu utafanya,
Yeah, nakupata.
tunataka useme na hapa kwamba
Na hapa ya kwamba
mimi Boniface Ouma,
mimi Boniface Ouma
chochote nitakachoeleza court number 9
chochote nitakoelekeza kwa koti ya 9
kitakuwa ni cha ukweli
itakuwa ni cha ukweli
na ukweli kabisa.
na ukweli kabisa.
Ewe Mungu nisaidie.
Ewe Mungu nisaidie.
Silence in court. The court is about to begin. Lete kesi yako ni gani tuisikilize.
Sasa Mwashumbe, kuna msichana tumekuwa naye kwa sahii ni miaka 5 sahii.
Yes sir. Ndio.
Jua na tumepata hadi mtoto tuko naye
Congratulations kwa kupata mtoto. Miaka mingapi?
5.
Miaka 5, ndio.
Sasa tulipanga kuoana na tukaoana vizuri, lakini mamake hakuwa anataka, hadi akatuma madada za huyo msichana wakaja wakamtoa kwangu.
You have to be very clear katika koti, mlipangana kuoa mkaoana, mmeoana ama hamjaoana? Maanake kuna sheria kamili kulingana na chapter 17, 18 na 19, 20 za marriage ya KesiMashinani. Kuna three types of marriages: church, civil na traditional. Yenu ilikuwa ni gani?
Traditional tumekaa tu kwa muda.
Wewe ushaenda kwao?
Yeah, nimewahi enda kwao.
Wazazi wao washaenda kwao, mkafanya ile kitraditional ya Kijaluo?
Yes.
Kwa mpigo, endelea.
Sasa vile tulikaa hivyo, mamake akatumana madada zake akamtoa kwangu.
Ndio.
Sasa hivyo vile alienda eti babake alikuwa anafanya nje.
Ndio.
Sasa walimtoa eti babake anarudi. Sasa saa hii imepita miezi 2 sasa.
Miezi 2 hajarejea nyumbani. Je, mna communicate wewe na bibi yako kupitia katika simu?
Tunaongea naye lakini anasema yeye anataka kukuja, lakini mamake ndio ako na shida, hataki.
Anasema nini? Ngoja nikuulize, kwani umeoa mtoto ama umeoa mtu mzima na akili zake, adult?
Mamake ndio hataki. Ni mtu mzima na akili zake.
So kama ni mtu mzima na akili zake na anajua kwamba alitoka kwa mama yake, aliolewa, yuko na bwana, yuko na boma lake, yuko na nyumba yake, yuko na mtoto, ni kitu gani hicho kinamfanya asitoke kwao na kurejea kwake nyumbani?
Sasa ningeomba mnisaidie, mpigie, muulize itakuwaje, juu hata mi nimeshindwa hadi saa hii nimechanganyikiwa.
Yeye ukimuuliza anasema mama yake anakataa asirudi, kwa nini labda?
So
Sijui,
okay,
ananiambia mamake ana shida.
Mr. Boniface, is this case between Mr.
Yes,
Boniface and the wife or Mr. Boniface and the mother-in-law?
both of us.
Both of hii namba umetupatia ni ya mother-in-law ama ni ya bibi?
Ni ya mother in law na wanashare na msichana yake.
Ushawahi ongea naye mother in law wewe mwenyewe labda?
Nimewahi ongea naye hadi nikatuma mzazi wangu akaenda kwao, akasema ati anakuja. Tumeongoja saa hii imepita, hatujamuona.
So wazazi wako walienda mother-in-law akasema kwamba atakuja kwenu.
Yes. Yes.
Walipokelewa namna gani wazazi walipoenda kwa mother-in-law?
Walipokelewa vizuri.
Kumekuwa na any problem maybe between you and your wife? Bila kutuficha, usidanganye koti.
No. No, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Hamjakuwa na mzozano woyote na bibi yako?
Hakuna.
You are taking care of everything as a man?
Yes.
You are responsible enough?
I'm responsible.
Mtoto anasoma ama asomi?
Bado ni miezi 4.
Mtoto anasoma. Now let's start this case. Wacha tumpigie mother in law ama wife wako tupate kujua kuna kwenda namna gani. Hold on.
Tusikie pande ya upili ule.
Yes.
Pande ya pili inasema namna gani?
Mother in law anaitwa nani ama bibi anaitwa nani?
Bibi anaitwa Sharon.
Sharon. Na mother in law?
Sharon.
Mama Sharon.
Mama Sharon.
Yes.
Sawa.
Na hizi kesi zimezidi za mother in law kuchukua.
Too much.
Yeah. Is it due to COVID?
We can blame on COVID a bit.
Yeah. And BBI?
We cannot blame it on BBI. Yeah. Cha tumpigie tena, chukui simu. I don't know what is wrong with mother-in-laws these days.
Yes.
I think we have to show one of mother-in-laws an example. Ikuwe funzo kwa mother-in-laws kama wengine. Tumpige moja life sentence na viboko vitatu kila siku.
Yeah.
By the way,
Yeah. And also these goons who marry and they don't give, they give zero to mother-in-laws also.
yes,
You know, others, they don't pay.
we will be getting them ni straight away life sentence na viboko tatu tatu kila siku.
This, You also don't get just a person daughter, amelishwa, amevishwa, you pay zero. But take care, is from Nyanza. Yeah, be careful.
No problem.
They are mouthy.
I'm dealing with people from Nigeria. They're the first one to have. When you have forgotten that last week I had a case between a Nigerian and a Luo guy.
Yeah, I get you.
Yes. And the other case, we had a case between a Akamba. Now you know the way they are soprano.
They can even throw snake or a genie to you.
Yes. And we don't fear.
Yeah.
My friend, brother. Allah. Even the main judge, Judge Magiera, knows me very well.
Yeah. Yeah. Oh.
Yes, Judge Magiera.
Yeah.
Ah,
You burn with him. Oh, I mean you sit in the bar with him. Oh, sorry.
his mother-in-law is not picking up. Mr. Boniface,
Yes.
namba nyingine tunaanza kwa reach hii inalia hawashiki.
Naweza kuwatumia.
Hapana, sema tu sahi, sema tu sahi.
Your wife.
Hey, sijashika.
Simu yako si ni smartphone, unaweza angalia tu hapo bila kukata.
Sawa.
Angalia tukiwa tunaongea bila kukata haraka haraka, tumalizane na hii kesi yako haraka haraka.
Angalia tu bila kukata.
Kama tuone pia kama ndo
Sawa sawa.
Hata ukipata ya sister, unaweza tupatia kadhaa kama ni sister ambaye ako hapo, twende nao wote.
manyakosa. Chap chap bana, ama tukufungie rumande kesi yako tusikize next week.
Sawa sawa.
Ama tukuweke rumande tusikize kesi next week.
Yes, tunaweza sikiza next week.
Tukuweke rumande.
Yes.
Mshtakiwa ako tayari kuingia rumande.
Yaani mshtakiwa uko tayari kuingia rumande wewe?
Unataka kula tu chakula ya serikali bure.
Na ni kama wanasikiza redio.
Tupe namba, tupe. Oh, lakini sasa unajua, oh, ama namba yetu wanajua pia. Wacha tujaribu kwa mara nyingine tena, you never know.
Hebu jaribu.
Boniface, wacha tukuweke rumande.
Yes. Okay, sawa.
Tukuweke rumande, kesi yako tutaisikiliza tena next week on Monday. Next week on Monday itakuwa ni tarehe ngapi, prosecutor?
Next week Monday. You don't ambush a prosecutor like that.
Next week on Monday is which date?
Yes.
It is 3rd of July.
Third, eh? Kesi yako
It will be third.
Yeah, 3rd of August,
3rd of August, eh?
Yes.
yeah.
Kesi yako tutasikiza 3rd of August, court number 9 kuanzia saa 4:30. Sawa sawa?
Sawa sawa, lakini nataka simnicheze ngoma ingine hapo.
Sasa wewe sikiza, ulisikia lini kotini watu wakicheza ngoma?
Gani hiyo, gani?
Ni lini ulienda kotini ukamsikia jaji ameplayia watu ngoma?
Hiyo ni request tu.
Una request ngoma gani hiyo?
Unataka ngoma?
Ile
Aya, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo.
Ngoma gani?
Nakupa ngoma sasa.
ya Simi,
Ya Fimi, Simi.
Simi Selence,
Duduke.
Hemu imbe kidogo, imbe kidogo, inaimbwa aje?
Selence. Oh, Selence. Sijui hebu ya Simi inaita msichana Nigeria hivi.
Ngoma ya Simi, msichana Mnigeria, ndo naitafuta sasa hii. Tulia hapo hapo tu, utaipata sasa hivi ngoma. Ngoma ndo unapenda sana.
Sawa sawa. Ndio.
Unataka kukatika mpaka kotini unataka kukatika.
Unapenda kudansi sana, si ndio? Bibi amekushinda kwenda kuchukua, ni ngoma unataka kukatika hapa sasa, si ndio?
Hiyo itanituliza roho kidogo.
Sasa hivi tunakupatia ngoma, sasa hivi tunakupatia ngoma.
Okay.
Why not?
Mtafutie Simi.
Mbona usipate Simi? Simi na unampenda sana kutoka Nigeria. Hapo hapo. Kisumu uko pande gani by the way?
Nyakach dala.
Uko Nyakach Dala.
Kashdala.
Uko Nyakach Dala.
Nyakach.
Kwa hivyo ngoma ndo unataka, si ndio?
Ndio.
Wewe badala udili na mambo ya kuhakikisha kwamba bibi amekuja, kwa hivyo you are not a serious Kenyan. Ngoma ndo unataka, si ndio?
Si tumeelewana next week third.
So unapenda nyamaza, nyamaza.
Kula ngoma hiyo, nyamaza. Eh? Kula ngoma hiyo. Toka hapa. Bado uko hapa?
Unapenda ngoma hii?
Boniface.
Unataka ngoma bado? Boni, usinyamaze, usilie hapa.
Ametoka hapa Ngulusumu.
Kwenda huko. Penda ngoma.